Tabora, karibu Toronto.
Tunazindua kitu kinaitwa Tanzania Agricultural Insurance Consortium, na itasaidia kutoa kinga za kwa wakulima, kinga kwenye majanga yatokanayo na shughuli za kilimo, mafuriko, ukame uliozidi na uharibifu wa wadudu na zingine ambazo wataelewana wakati wanafanya kupitia ofisi yako ya mrajisi wa zao. Asante sana, hongereni kwa consortium. Thank you. Na tunaomba tutakabidhi wetu mmoja wa watoa huduma zetu, huyo mkurugenzi. Alafu kuna
Majidi njoo. Kwa niaba ya
Kamishna mwenyewe.
mmoja ni ya kwangu, mmoja kwa kamishna mabenki anayetoa huduma hizo, na pia itanikabidhi mimi. Asante sana mheshimiwa. Ningekuomba
Leo hii Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amezindua konsortia ya bima za kilimo kwa lengo la kuunganisha nguvu ya pamoja ya kampuni za bima ambazo ziko tayari kutoa bima za kilimo kwa pamoja. Na imekuwa ni muhimu kuwa na konsortia kwa sababu ukiwa na konsortia maana yake ni kwamba wanakuwa wameunganisha nguvu zao za kimtaji. Kwa hiyo na za kiutaalamu pia. Kwa hiyo konsortia itakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kutoa bima za kilimo. Na kama hivi leo tunavyoona ni wiki ya ushirika inakamilika leo, na ushirika ni mmoja mdau muhimu sana katika bima za kilimo, kwa sababu hivi vyama vya ushirika vitawaleta pamoja wakulima wengi kwa pamoja, na hivyo itakuwa ni rahisi zaidi kupata bima kwa bei ambayo ni nafuu zaidi.
I'm deeply honored and I would like to congratulate the regulator and all their senior officials who got involved in creating this capacity, which I believe is indeed very, very historic and will go a long way in strengthening, in distributing, increasing and availability of insurance products to the farmers all across Tanzania.
Na kama tulivyo discuss last time na katibu mkuu, tutakaa tu design mfuko as a government also, na sisi kama wizara tutaweka some funds ambazo zitaweza kwenye hiyo consortium. Kwa hiyo mkae muendeleze discussion tuliokubaliana last time na steering yetu, tuone tunatengeneza mechanism gani ambayo wizara can intervene and put some small amount of money kama catalyst ili kuweza kuattract more players to come in na kuweza kufanya.
Tulisikia kilio cha wakulima wa tumbaku kwamba wanapolima kuna ile mvua ya mawe huwa inaharibu sana. Sasa sisi tukiwa beba majanga tukasema, jamani, hebu tuungane tuwe na chombo na tukimbie huko haraka sana tuweze kuyakabili majanga haya. Kwa hiyo tuko hapa kufuatia mahitaji ya wakulima wetu.
Na sio kilimo tu, tumeanza kwenye kilimo, lakini baadaye tutakuja kwenye upande wa mifugo, uvuvi, na katika mifugo kuna mifugo ya kuku, ng'ombe, hivyo vyote vitakuwa katika consortium. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuinsure mazao yenu, mifugo yenu kwa ajili ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja na serikali kwa ujumla.
Kwa kweli siku ya leo nina furaha kubwa sana kwa kuzindua hii consortium ya bima ya kilimo. Kama tunavyojua kwamba asilimia 29 ya pato la taifa inatokana na kilimo, na sisi tumeona ya kwamba ni vema tuweze kuungana pamoja, tuweze kuwa protect wakulima wetu ili pato la taifa letu liweze kukua zaidi.
Mheshimiwa, sasa tunaomba upite banda la mkoa wa Morogoro.
Kwa hiyo tunamshukuru waziri, naye ametupa maoni yake, tutaweza kuyafanyia kazi ili tasnia hii ya bima iweze kukua na wakulima wazidi kuwa wengi zaidi.
Banda la mkoa wa Morogoro hapa na TCJE wako hapa, lakini wanaokuda wako hapa na maelekezo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika.
Na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.